Masaibu yanayomkumba gavana wa Meru Kawira Mwangaza na mumewe Murega Baichu yanazidi kuongezeka. Hii leo makasisi wa kanisa Katoliki wa dayosisi ya Meru wakiongozwa na Patrick Misheni wamesema kwamba Kawira anafaa kuomba radhi kwa kulidhalilisha kanisa kwa kudai kwamba ni wezi wa shamba la kituo cha kituo cha huduma kwa vijana eneo la Igoji mwezi uliopita. Wakiongea katika ibada ya kutaka huduma za kituo hicho, wamesema kwamba gavana Mwangaza atahitaji kuomba msamaha na kuliomba kanisa radhi ili kunasuliwa katika masaibu yake. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu.
Malumbano ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi kisiasa siyo masaibu pekee yanayomkumba gavana huyo. Kanisa Katoliki pia linasakamwa. Inadaiwa mwezi jana gavana Mwangaza aliwaita mapadre wa Katoliki wezi wa mashamba wakati akizungumzia ardhi ya kituo cha taasisi ya huduma ya vijana Meru MYS Igoji, ambacho ni mradi wa serikali ya kaunti ulioanzishwa na mtangulizi wake. Huduma katika kituo hicho hutolewa na kanisa ya Katoliki kwa mkataba na kaunti.
Kutoka 1969 wakati sisi tuliingia huko ilikuwa ombi ya community, lakini yeye saa hii baada ya miaka 50 ndio amekuja kuona kulikuwa wizi.
Lakini kitu imetushtua sana, hakuna mtu anasikizana naye, si bishop, si MCA, si MP, si nani.
Sisi hatupiganii Catholic juu ni Catholic. Tunapigania zile structures ziko pale. Ni Wakristo, ni washirika, ni watu wa Igoji ndio walijenga pale.
Kwa mujibu wa mapadre wa Igoji, wamekuwa wakikusanya hela kutoka kwa vijana wanaopata mafunzo katika kituo hicho kwa niaba ya kaunti, na matamshi ya Kawira yaliipaka tope kanisa Katoliki.
Gavana aongee maneno mabaya juu ya kanisa, ndio shinda yake ilianza. Kutoka hiyo siku hajawahi kulala na hatalala hata sasa. Mpaka akuje aombe msamaha. Hata saa hii atalala. Mpaka aje aseme aombe msamaha kwa kanisa. Kwa sababu kanisa sio mtu, kanisa ni Mungu anapigana na yeye.
Gavana Mwangaza amekuwa na malumbano na madiwani wa kaunti wanaomkashifu kwa kutotenga hazina ya wadi. Duru za kuaminika zimeambia NTV kwamba madiwani wa Meru walifanya mkutano wa faragha na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru hapa Nairobi kutafuta suluhu ya malumbano hayo.
Wakae chini wamshauri na yeye asikize ushauri, na kama anajua hatawezana na kusikiza watu wengine, tafadhali tunamuomba, tunakuomba Kawira Mwangaza, achilia ungavana.
Ombi la mswada wa kumng'atua gavana Kawira Mwangaza limewasilishwa na mkazi wa Meru katika bunge la kaunti. Hata hivyo, Mwangaza amesema kuwa hatotikiswa na ombi hilo na kwamba yuko tayari kupambana jino kwa kucha, akidai wanatumiwa na mahasimu wake kisiasa. Melita Oletenges, NTV.